Uhali gani mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Ni video ya AUNTY Ezekiel bana. Siku ya jana AUNTY Ezekiel bana alifanya mahojiano na aliulizwa swali kuhusu shape lake kuwa na mabadiliko makubwa sana. Watu wengi walikuja wakasema kwamba shepu hilo ni la kununua Uturuki, yani alifanya surgery Uturuki. Lakini yeye alikuja na kukanusha na kukataa kwamba shepu hilo bana sio la Uturuki. Akasema sababu ya shepu hilo bana ni kunywa maji mengi na kwenda gym. Lakini watu walikuja wakazungumza na kwenda mbali na kusema ya kwamba Lei alikuwa mweupe, akasema amekunywa maji mengi, lakini Aunty amekunywa maji mengi shepu likabadilika. Wakasema maji haya haya ya Dawasco au la hasha. Lakini Mange Kimambi amekuja na kufunguka na kueleza kila kitu na kusema ya kwamba kupitia ukurasa wa Mange Kimambi hapo alikuja na kusema ya kwamba aliposti moja ya video ambayo ina trendi sana katika mitandao ya kijamii na kusema ya kwamba Aunty acha kutudanganya, Aunty acha kutudanganya. Akasema ya kwamba dada mkavu huyu haoni hata aibu, dada mkavu huyu haoni hata aibu. Akaweka emoji za kucheka kusema gym na maji mengi basi kila mtu angekuwa na shepu. Kusema gym na maji mengi basi kila mtu angelikuwa na shepu bana. Damange amekataa, dada wa taifa bana amekataa. Akasema nikiripoti kutoka Marekani, mimi ni dada wa taifa. Lakini huyu hapa wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao, lakini tukasema acha tukusogezee moja ya video hiyo bana, uitazame kwanza video ya AUNTY Ezekiel bana akizungumza kuhusu shepu lake bana. Tukirejea tunasoma komenti za wadau wamesema nini.
Kwanza niwe mkweli, sijawahi kufika Uturuki toka nizaliwe. Nishatembea nchi nyingi lakini Uturuki sijawahi kukanyaga. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani wananisingizia. Mi Uturuki sipajui.
Nini sasa hii?
Gym, mazoezi, nini hivyo, maji ya kunywa mengi.
Aunty.
Hawafati, wanaita ni maelekezo ya yule trainer. Yeah, itakuwa labda kuna tatizo.
Mbalimbali walikuja wakaweka komenti zao kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi na kusema ya kwamba huyu hapa alianza kusema kwamba Toby alikuja akasema kwamba ngoja nijifunze kunyamaza, ila katupiga mchana kweupe. Maji wanayokunywa ni haya haya ya Dawasco au maji yanayotoka kwa Kusa. Maji anayokunywa ni haya haya ya Dawasco au ni maji kutoka kwa Kusa. Akaweka emoji za kucheka. Lakini Queen H alikuja akasema kwamba yani kama ndo hivyo hata we Damange ungekuwa nalo. Kama ndo hivyo hata we Damange ungekuwa nalo. Ukitutoa sisi tusioendana, ila anti mkavu jamani. Mkavu jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema labda maji ya diesel jamani huyu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba jamani mbona mimi nimekunywa maji sana na gym sana lakini shape langu halibadiliki. Nielezeni siri ya urembo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hawa wasanii sijui wanajionaga kina nani jamani. Hawa wasanii sijui wanajionaga kina nani. Lakini huyu hapa alikuja akasema, akaweka emoji za kucheka na kusema kwamba muongo hadi mwisho. Muongo hadi mwisho. Yani uso unajieleza zaidi ya anavyojieleza. Yani uso unajieleza zaidi ya anavyojieleza. Akaweka emoji za kucheka. Sema anti mzuri jamani. Sema anti mzuri jamani. Ila ni muongo. Afu akamalizia sema anti mzuri jamani. Lakini huyu hapa Dula alikuja akasema kwamba huyu hakwenda Uturuki, kaenda India. Huyu hakwenda Uturuki jamani, alienda India. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba macho yake hayana ushirikiano na mdomo. Hapo ndo ameshikiwa. Macho yake hayana ushirikiano na mdomo, hapo ndio ameshikiwa jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Muna alikuja akasema yeye kanywa maji akawa mweupe, lakini anti yeye kanywa akawa na shepu. Haya, watu wafupi wanywe maji wawe warefu. Haya sasa watu wafupi mnywe maji muwe warefu. Kama Lei kanywa maji kawa mweupe, afu anti kanywa maji kawa na shepu. Haya sasa watu wafupi kunyweni maji muwe warefu bana. Mandunje wale bana, natakiwa mnywe maji kidogo muwe warefu. Lakini huyu hapa Fololo alikuja akasema kwamba we Una ushahidi gani wa akiwa huko? Wewe una ushahidi gani akiwa huko India? Kama hauna kausha tu. Wewe una ushahidi gani akiwa huko India? Kama hauna kausha tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba anti oya, anti oya. Lakini huyu hapa alikuja akasema, Imani alikuja akasema kwamba ngoja nikaanze kunywa maji kidumu, ngoja akaanze kunywa maji kidumu, na yeye anataka kuwa na shepu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mambo ya India anakupanga. Sorry, alikuja akasema kwamba mambo ya India hayo anakupanga jamani. Mambo ya India hayo anakupanga. Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, dawa ya kuwa na shepu bana, anti amekuja na kutusanua na kutuambia ya kwamba kunywa maji mengi, nenda gym kafanye mazoezi ya kutosha. Kunywa maji mengi afu nenda gym kafanye ili upate shepu. Dawasco tu ndo dawa ya shepu. Achana na mashepu ya kununua kwenda Uturuki sijui wapi. Wewe piga maji ya Dawasco tu alafu nenda gym, unakutana na shepu lako safi kabisa kama la AUNTY Ezekiel. Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.